Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa Tanzania, Joel Lwaga, ameamua kutoa maelezo mafupi kuhusiana na maana ya jina la wimbo wake ambao umefanya vizuri kwa sasa barani Afrika, ambao unafahamika kwa jina la Olodumare. Ametoa maana hiyo kupitia mtandao wa Instagram muda mfupi uliopita. Ameandika, Olodumare maana yake ni Mungu kwa Kiyoruba, sio Mungu wa Kiyoruba. Ni kama vile Kiala kwa Kinyakyusa, Seba kwa Kisukuma au Rua kwa Kichaga. Myoruba aliyemfahamu Mungu wa kweli na asiyejua Kiingereza wala lugha nyingine yoyote anamwita Mungu Olodumare. Kwa upande mwingine, Myoruba anayeabudu miungu asiyejua Kiingereza atamwita huyo Mungu wake Olodumare. Lengo la kuchanganya lugha ni kuweza kupenya na kuwafikia kirahisi mataifa mengine nje ya mipaka ya East Africa. Neno Olodumare sio geni kwenye nyimbo za Injili za Nigeria hao wenye lugha yao. Ni geni kwetu. Watumishi wa Mungu wengi tu wakubwa wa Nigeria wana nyimbo zinazoitwa Olodumare. Swipe left. Kuna huyo hapa anaitwa Born of God, Adaehi Olodumare, lakini pia kuna wimbo mwingine Olodumare Labisi. Huyu hapa Labisi ana wimbo wake unaitwa Olodumare, ambao aliutoa mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo Joel Lwaga kutoa wimbo ambao unaitwa Olodumare, maana yake ni Mungu kwa lugha ya Kiyoruba. Na hapa amekuja ameandika pia kupitia caption hapa Instagram, ameandika kwamba maelezo mafupi kwa wale wapendwa wangu, mmekuwa mkiniuliza hasa kwenye comment mkitaka kujua maana ya neno Olodumare. Ninawapenda sana. Next song tutaimba tena kwa kabila lingine. Kwa sasa tuendelee kubarikiwa na number one song in the continent. Hashtag Jitu. Hiyo ndio maana fupi ya neno Olodumare, ambao ni wimbo pendwa kabisa barani Afrika kwa sasa, kutoka kwa msanii ambaye anawakilisha nyumbani hapa Tanzania kupitia muziki wa Injili ambaye anaitwa Joel Lwaga, Mnyakyusa kutoka Kenya. Mnyakyusa kutoka huko Mbeya ambaye anafanya vizuri kwa sasa katika muziki wa Injili hapa Tanzania. Olodumare maana yake ni Mungu. Ukija kwenye upande wa comments, Shafi Brand ameandika nafikiri sana nimeelewa kwa upana zaidi. Mwingine ameandika hata wale wanaonionea husuda shabaha yao mbaya. Mwingine ameandika shida sio Olodumare, shida ni nyimbo imepenya. Mwingine ameandika next time my son imba ki Igbo kabisa, tukimaliza unarudi Usukumani hapa Seva akojiwe. Huyo mwingine ameandika hivyo. Mwingine ameandika ubarikiwe mno mtumishi wa Mungu, piga kazi, Mungu yupo pamoja nawe, achana nao, keep it pushing. Huu wimbo umekuwa ukinibariki sana kila nikiusikia na ringtone in my phone. Kuna pasta nimemsikia anasema hili neno la kishetani. Huyu mwingine ameandika hivyo, Olodumare to the world. Mwingine amekuja kucomment hivyo. Maoni yako nini pia kufuatia maana ya neno Olodumare ambayo ameitoa Joel Lwaga, ukihusianisha na ule uvumi wa kusema kwamba Olodumare ni lugha ya kishetani? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa na hii ni VOT Media kutoka hapa Raksiri Mwanza. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333.
Au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.